Wanaochimba kaburi huwa ni watu wa kawaida sana. Miongoni mwao ni wale uliohisi hawana hadhi ya kuwa rafiki zako. Wale rafiki zako ambao ulikuwa ukistarehe nao kwenye magari ya kifahari watapiga perfume kali na kukaa mbali na vumbi la kaburi. Ukikielewa kifo, basi utaelewa maisha na utaacha kiburi cha uzima na afya ulionayo.
Mkoi TV.
Awali ya yote kwanza naomba nitoe shukurani kwa EFM pamoja na Mkoi TV kwa kunipa hii nafasi ya kuzungumza na Watanzania wenzangu. Na kikubwa ni kwamba hiki ambacho naenda kukizungumza ni jambo ambalo nataka niwafahamishe pia Watanzania wenzangu pia waweze kufahamu. Kuna baadhi ya mambo ambayo yanakuwa yanaendelea, lakini kubwa zaidi vijana wenzangu na wasihi sana waweze kujiangalia. Kwa majina mimi naitwa Saidi John, ni mzaliwa wa Dar es Salaam hapa hapa, lakini wazazi wangu ni wenyeji wa mkoa wa Ruvuma, Tanzania. Na bahati nzuri pia nimefanikiwa kulelewa hapa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo elimu yangu ya msingi nilichukulia Kijitonyama pale, shule ya msingi Kijitonyama. Nikaanza masomo yangu kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la nne. Ilipofika darasa la nne, basi wazazi wangu wakahama sehemu ambayo tulikuwa tunakaa Kijitonyama, wakahamia huku Mbezi. Wakati nikiendelea kusoma kipindi cha form 1 mpaka form 4, nilipitia maisha fulani hivi ya kutokuwa na ushirika wa wazazi wawili. Nazungumzia kwamba babangu alisafiri, alienda mkoani kutafuta maisha. Kwa hiyo nililelewa sana na mama. Mama yangu mzazi ndiye ambaye alikuwa amechukua jukumu zito la kunilea kuanzia kipindi hicho kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Na baba pia alikuwa anahusika kwenye malezi, lakini kwa sababu yeye alikuwa ni mbali, kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ikawa ni ngumu pia kwa upande wake. Umeona? Kwa hiyo nikajikokota hivyo hivyo mpaka nikamaliza kidato cha nne. Nilivyomaliza kidato cha nne, basi ufaulu wangu haukuwa mzuri sana kusema kwamba niende kusoma kidato cha tano, kuendelea kusoma kidato cha tano. Basi ufaulu wangu uliniruhusu kutafuta chuo chochote kile ambacho nilikuwa nahitaji kukisomea, fani yoyote ambayo mimi nahitaji kuisomea. Basi kwa kile ambacho nilikuwa natamani kukifanya wakati nipo tu kidato cha nne, nilikuwa natamani sana kufanya mambo ya habari. Nazungumzia kuwa mtangazaji na vile ambavyo nilivyokuwa naona watu wanatangaza na nini, nikawa napenda sana kutangaza. Kwa hiyo nimejikuta nimevutiwa sana. Sasa majibu yalivyotoka ya matokeo ya kidato cha nne, basi kutokana na ufaulu wangu nikawa nimejaribu pia kuulizia ulizia ni wapi ambapo naweza nikasomea uandishi wa habari na nikajifunza na mimi nikawa mtangazaji. Ndipo ambapo nilipata chuo ambacho kipo pale Ilala Boma, wengi wanakifahamu, kinaitwa DSJ. Umeona? Sasa baada ya kupata iko chuo, basi harakati za kutafuta ada na vitu vingine vikaanza. Wakati na hangaika kutafuta ada, bahati nzuri Mwenyezi Mungu naye akawa hajanitupa, kwa sababu pia baba yangu akawa amerejea kutoka kule mkoani alipokuwa ameenda kutafuta maisha. Kwa hiyo alivyorudi, basi nikawa nimemuelezea kwamba nimemaliza, ufaulu wangu hapa. Basi baba akasema kwamba sio jambo baya, lakini mimi nilitamani sana uende kidato cha tano, lakini kwa sababu mwenyewe umesema kwamba unatamani sana kusomea masuala ya habari, haina shida. Basi mimi nitajichanga changa nikupe hiyo ada uende ukasome. Basi ulipofika mwezi wa saba, mzee wangu naye akawa ameshasafiri, lakini bahati nzuri akawa ameacha pesa ya ada. Basi nikaanza masomo yangu ya uandishi wa habari pale chuo. Nikawa ni mtu ambaye nimesoma kwa bidii zaidi, kwa sababu maisha yangu nikawa nimeona ni maisha ambayo unapitia maisha magumu sana ukiwa na mzazi mmoja. Kwa hiyo nikawa nasoma kwa bidii ili kusudi nikimaliza niwe ni mtu fulani hivi ambaye elimu yangu ije kunisaidia. Kwa hiyo nikawa nasoma kwa bidii sana nikiwa chuo. Kwa baadhi ya walimu ambao walikuwa pale chuo nawashukuru sana, kwa sababu walikuwa ni marafiki zangu, kwa sababu pia ni watu wazuri ambao nilikuwa najaribu pia kuwaambia hali yangu ya kimaisha. Kwa hiyo wakawa wananipa kampani nzuri, kama kuna kitu sikielewi wananielekeza.
Lakini pia akawa ananishika mkono. Unajua kuna baadhi ya vitu vingi pale chuo vinatumia pesa. Kwa hiyo mbali tu na ada ambayo nilipewa na mzazi, lakini kwa sababu mzazi yupo mbali, babangu, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinanishinda pale. Kwa hiyo walimu wakawa wananisaidia saidia. Basi hivyo hivyo nikawa nasukuma siku. Hatimaye ikafika kipindi ambacho ikabidi niende field. Nikaenda field, nilifanyia mkoani. Baada ya kutoka mkoani nikarudi tena Dar, nikaendelea na masomo yangu mpaka nikamaliza elimu yangu ya cheti, ngazi ya cheti. Basi nilivyorudi, basi nashukuru Mungu pia mambo nayo yakawa sio mabaya kwa mzee, kwa sababu nilivyomaliza certificate nikamwambia baba kwamba nahitaji kuendelea na diploma. Baba akasema kwamba so, haina shida, mimi nitakupa kiasi cha pesa utaendelea na diploma. Basi sawa. Babangu pia akawa amenipa kiasi kingine cha pesa ambacho kikaniwezesha pia kuanza tena masomo yangu katika ngazi ya diploma. Diploma hivyo mambo pia yakawa ni mazuri zaidi, kwa sababu nikawa mwenyeji pale chuo na kila kitu nikawa nakifahamu, na juhudi zangu pia zikawa zinaonekana kwa walimu. Kwa walimu pia nao wakawa ni watu fulani hivi ambao wananipenda. Kwa hiyo nikawa najikuta katika masomo yangu changamoto sio kubwa sana. Basi baada ya kuanza masomo yangu diploma, nikapiga muhula wangu wa kwanza ambao ilibidi pia nirudi niende field. Sasa kwa bahati mbaya wakati nimeenda kufanya field nirudi niendelee na masomo, zikatokea changamoto pale nyumbani. Kwa hiyo hizo changamoto zikanipelekea mimi kuto kuendelea tena na chuo. Basi hili swala liliniuma sana, kwa sababu ni kitu ambacho nimekipambania kwa muda mrefu, lakini pia hata kwenye elimu yangu ya diploma, yani ilikuwa imebaki kidogo tu nimalize chuo. Kwa hiyo ndio hivyo nikaa sina jinsi. Kwa ile changamoto ambayo ilitokea, sikuwa tena na pesa ambayo naweza nikaendelea kusoma chuo, na kama unavyojua pia chuo kuna vitu vingi ambavyo vinahitaji pesa, mbali tu na walimu pia kukuwezesha, wewe mwenyewe pia inabidi uwe na pesa ya ada. Kwa hiyo unaweza ukahurumiwa ukafanya baadhi ya mitihani, lakini usipokuwa na kiasi cha pesa ambacho kitakuwezesha kusoma, muda mwingine wao pia wanashindwa, kwa sababu pia nao ni waajiliwa tu. Basi ikawa ni kitu ambacho kimeniumiza sana katika maisha yangu. Basi ikabidi nikubaliane na ukweli. Kwa hiyo nikaa nimekaa tu nyumbani. Nakumbuka nilikaa mwezi wa kwanza nyumbani, wenzangu wakawa wananiambia vipi, mbona chuo huji? Mimi nikawa nimewaelekeza. Basi wakawa wanasema kwamba hapa hamna namna. Basi wakawa wananipa taarifa ambazo zinaendelea chuo na vitu vingine kama hivyo. Lakini nilivyokuwa nimekaa nyumbani, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa napenda sana kupambania pambania sehemu za kufanya kazi na nini, nikatafutwa na dada mmoja ambaye alikuwa na media yake. Akaniambia kwamba mimi nafanya kazi za online, vipi utaweza? Nikamwambia ndio nitaweza. Nashukuru Mungu ndio kwa mara yangu ya kwanza nikaanza kufanya kazi za online media. Na hizo online media ndio chanzo cha mkasa ambao nataka nikusimulie kijana mwenzangu, uwe makini wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi. Kuna wengi najua vijana wengi sasa hivi nawaona ma content creator huko TikTok, wale ambao wanatengeneza content YouTube, yoyote yule ambaye anajihusisha na mitandao ya kijamii, inabidi unisikilize kwa makini sana, lakini pia uwe makini sana kwa sababu huu ndio mwanzo wa kuvurugika kwa maisha yangu kwenye hizo online media ama social media. Umeona? Sasa nakumbuka dada alivyonitafuta, nikawa nafanya kazi kwa mara ya kwanza nilikuwa sio mzoefu sana, lakini ndoto yangu kubwa ni kwamba nataka niwe mtangazaji mkubwa. Kwa hiyo nikawa nimechukulia tu kama sehemu ambayo naweza nikafanya nikaonyesha kipaji changu. Kwa mara ya kwanza nikawa najitahidi jitahidi, kuna vitu nikawa nakosea, akawa ananirekebisha, hiki hatufanyi hivi, hiki hatufanyi hivi. Basi nikawa nimefanya, ukapita mwaka mmoja nikiwa na huyo dada. Basi kwa bahati mbaya dada ambaye nilikuwa nafanya naye kazi alikuwa ni dada ambaye niseme alikuwa kwa kipindi ambacho nafanya naye kazi alikuwa yupo chuo, lakini pia alikuwa yupo single. Kwa hiyo baada ya muda kupita mwaka mmoja akawa ameolewa, kwa hiyo vile vitu akawa ameachana navyo. Akawa ameniambia kwa sasa hivi nitakutafuta nikiwa sawa, lakini sasa hivi naingia kwenye maisha ya ndoa, kwa hiyo ningesema nikuachie Uendeleze kufanya, lakini kutokana na sababu ambazo zipo nje ya uwezo wangu sitaweza. Kwa hiyo mimi nitakutafuta tu. Basi sawa, ilinikatisha tamaa kwa sababu kwa kipindi hicho, uongo mbaya, nikawa nasaidia pale nyumbani. Chochote kitu ambacho nilichokuwa nakipata nilikuwa napeleka nyumbani. Nakumbuka mshahara wangu ulikuwa ni 80,000 kwa mwezi. Kwa hiyo ni pesa ndogo, lakini nashukuru Mungu ulikuwa nasaidia baadhi ya majukumu pale nyumbani. Basi baada ya dada kuniambia hivyo, nikasema sawa, haina shida. Kwa sababu nikaa nishapenda kile ambacho nakifanya. Nilikuwa natamani sana kuonekana na mimi siku moja nashika maiki, naonekana kwenye TV au nafanya chochote kile. Kwa sababu kwa dada nilikuwa nafanya, natangaza, lakini nilikuwa natangaza wanaziita update zile voice overs, na unasikia sauti afu unaona picha inapita ya msanii au ya nani. Kwa hiyo nikawa najaribu kutafuta watu mbalimbali ambao wana media zao ili kusudi na mimi nipate nafasi. Lakini wakati huo pia nikawa najaribu pia kupeleka barua sehemu mbalimbali za media. Napeleka, nikipeleka, napeleka CV zangu, napeleka barua, naambiwa kwamba tutakucheki, mwisho wa siku sipati majibu. Basi sawa, basi baada ya mimi kutafuta tafuta watu, baada ya muda mrefu sana, nakumbuka nilikaa nyumbani kama miezi 5 hivi bila kuwa na kazi, nikawa tu nafanya kazi tu za mitaani mitaani. Hatimaye siku moja nikabahatika kupata namba ya blaza mmoja hivi, alikuwa na media yake, channel yake ya YouTube. Basi huyo kaka nikawa nimemtafuta, nikawa nimeongea naye. Akawa ameniambia kwamba mdogo wangu, sawa, kazi naweza nikakupa, lakini una connection na wasanii. Kwa sababu mimi kitu ambacho nilikuwa nakipenda, nilikuwa napenda sana kufanya hizi entertainment. Kwa hiyo huyo brother nilivyokuwa nimemtafuta na alivyoniambia hivyo, mimi sikuwa na connection yoyote na wasanii, lakini nashukuru Mungu kwa sababu kipindi ambacho niko chuo kuna zile mtu nakuta ana namba ya msanii fulani, huyu ana namba ya msanii fulani. Mimi nikawa nimejaribu sana kuchukua namba za watu bila kuwa na kazi nazo, nikawa nimezihifadhi tu kwenye simu zangu. Umeona? Kwa hiyo alivyoniambia vile nikamkubalia, nikamwambia mimi na connection, nikamdanganya ili anipe kazi kwa sababu yeye alikuwa na kamera, ana mic. Nikaona kwamba hii ndio nafasi yangu ya kutobelea. Basi jamaa akasema sawa, nitakutafuta. Ikapita miezi 2 bila kunitafuta. Wakati ambapo alikuwa anitafuti, mimi nikawa namtafuta sana WhatsApp, namcheki, naambia blaza vipi, blaza vipi, ananiambia nitakutafuta dogo, nitakutafuta. Mwisho wa siku yeye mwenyewe akanitafuta baada ya kupita kama miezi 2 hivi. Akaniambia mdogo wangu upo wapi? Nikamwambia nipo nyumbani. Sawa, umesema una connection ya wasanii? Nikamwambia ndio. Basi fanya kesho tufanye kazi. Nikamwambia sawa. Wakati nakata simu niliogopa kwa sababu mimi sikuwahi kufanya hivyo vitu na sio kwamba na connection na wasanii, yani nilikuwa sijui chochote kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwamba je, mtu ukitaka kufanya kazi na msanii unafanyaje fanyaje au unafanya nini? Namba zao nilikuwa nazo. Nakumbuka nikapata tu idea kwa nini nisiwapigie simu wasanii afu nikawaomba interview. Nikasema sawa. Basi nakumbuka msanii wa kwanza kumtafuta alikuwa ni Mkali Wenu. Nikampigia simu. Basi nilivyomwelekeza Mkali Wenu akasema sawa, njoeni, mimi nipo Sinza. Basi nikampigia bosi huyo kaka ambaye alikuwa na media yake, akaniambia kwamba haina shida, basi tutaenda. Basi tukawa tumeenda, nikafanya kazi siku ya kwanza. Kwa hiyo nikawa nishazoea, nishakuwa mzoefu kwenye kufanya hizo kazi. Baadaye nikaachana na huyo blaza, nimepata mtu mwingine pia ambaye pia aliniona huko huko online media. Basi tukawa tunazungumza, mwisho wa siku pia nikawa nafanya naye kazi. Katika maisha yalivyokuwa yanazidi kusonga, siku moja nimekaa zangu nyumbani, nilipigiwa simu na bosi wangu. Akaniambia kwamba leo kutakuwa kuna sehemu kuna sherehe ya msanii, naomba twende tukafanye kazi. Nikasema sawa. Basi nikawa nimetoka zangu nyumbani, nimejiandaa vizuri, nikaenda kazini. Nilipofika eneo la kazi, watu walikuwa wengi wengi pale. Nakumbuka nimeshika mic yangu, nikawa nimejaribu kufanya interview na wasanii kama watatu hivi. Baada ya pale nikawa nimetulia nasikilizia ratiba kutoka kwa bosi wangu. Wakati nimekaa, akaja Mkaka mmoja hivi ambaye huyo pia ndo akawa ni sehemu pia hizi changamoto ambazo nataka nikuelezee. Kaka akaniambia vipi? Nikamwambia poa. Akasema wewe ni mtangazaji? Nikamwambia ndio. Sema nimeona umeshika hiyo maiki. Alafu nimekuona pale umefanya interview na wasanii wakubwa na ukawa unafanya vizuri tu, uteteleki, na nikiangalia umri wako bado mdogo. Nimevutiwa sana na wewe na kitu ambacho natamani nifanye kazi na wewe. Mi kwa muda ule sikuwa nimemwekea maanani sana, nikamwambia haina shida, lakini kwa sasa hivi mimi niko kwa blaza mwingine ambaye anafanya naye kazi. Akaniambia hilo halina shida, naomba unipe namba zako. Basi kwenye namba wala sikuwa na mashaka sana, wala sikuwa na maelezo mengi. Nikampatia namba zangu, basi akanipigia na mimi nikapata za kwake. Akaniambia save, mimi nikasave. Basi baada ya pale nakumbuka kuna siku sasa nikawa nimekwazana na huyo bosi wangu. Kuna situation ambayo imetokea, basi akawa amenifokea fokea. Sasa baada ya kunifokea ikaonyesha kabisa yani kama ni mtu fulani hivi ambaye ashaanza kuona kwamba kile ambacho nakifanya ni kitu cha kawaida. Umeona? Basi na akili zangu za ujana na jinsi ambavyo nilivyokuwa nimeona kwamba watu wananitafuta wengine wa kufanya nao na mimi kazi, basi nikaona kwamba huyu bosi nitakuwa ananizingua, afu mimi kuna watu wengi ambao naweza nikafanya nao kazi. Basi kama nimtafute yule kaka ambaye alikuwa amenipa namba zake. Basi nikamtafuta, nikamwambia vipi kaka? Akaniambia poa. Nikamwambia sawa, uliniambia nikutafute, sasa hivi naona sitaweza kufanya kazi na ule bosi wangu wa zamani, kwa hiyo naomba tufanye kazi. Akasema sawa, lakini mmeachana kiamani? Nikamwambia yeye ndio. Akasema sawa, naomba namba za bosi wako. Nikashtuka, nikaona kwa nini sasa nataka tena namba za bosi wangu wakati mimi bosi wangu nataka asijue chochote, yani aone kwamba mimi tu nimeacha kazi. Umeona? Basi akachukua zile namba amezipiga. Akawa amempigia akaongea naye. Baada ya hapo basi akanirudia akaniambia bosi, nimeongea na bosi wako, kasema haina shida, nilikuwa nataka ruksa yake. Sema hivi vitu inabidi tuwe navyo makini sana, maana naweza nikafanya kazi na wewe afu bosi wako akaja akanishtaki. Kaambia hamna, kwa nini umesema hivyo? Akasema kwa sababu umri wako bado unavyokuona bado ni mdogo, kwa hiyo sijui mmewekeana misingi gani katika kazi na sijui amekutoa wapi. Kaambia basi haina shida, kama akakuruhusu sawa tufanye kazi. Basi akaniambia basi nitakucheki baada ya siku 3, nitakupa maelekezo namna ambavyo mimi nafanya kazi. Nikamwambia sawa. Basi sawa. Hiyo siku akanipigia simu baada ya siku 3 kupita, akaniambia upo wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Akaniambia njoo mpaka Ubungo hapa, nipo Ubungo, kuna sehemu nipo hapa. Basi akanielekeza, mimi nikafika mpaka pale. Akaniambia mdogo wangu, sasa hivi nataka tufanye kazi, lakini nataka hii kazi kabla ya kufanya nataka ukue kwanza. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Akasema hii kazi sio kama kazi ambazo ulikuwa unazifanyaga zile za wasanii. Hii kazi ni kazi ambazo nataka udili na jamii, na kwa umri wako nakuona bado mdogo, lakini nimependa kile ambacho unakuwa unakiwasilisha, namna ambavyo unakuwa unazungumza na unavyoongea. Kwa hiyo nahisi kwenye media yangu utanifaa sana. Nikamwambia sawa, haina tatizo. Kwa kipindi hicho, kwa sababu nishaona kule kwa bosi wangu wa zamani kulikuwa kama kuna manyanyaso fulani hivi, nikaona tu bora nikubali huku, japo sio kitu ambacho nakipenda sana. Basi akaniambia haina shida. Kwa sasa hivi sasa itabidi Jumatano tukutane tena nikupe maelekezo ya kufanya kazi. Nikamwambia sawa. Leo nafurahi tumekutana, nimekuona, basi tutazungumza zaidi. Sasa nakumbuka akanipa hela nauli, akanipa ilikuwa kama 10,000 hivi. Basi mimi nikaondoka zangu nyumbani, nimerudi nyumbani nikatulia. Basi Jumatano ilipofika pia akanicheki tena. Akaniambia sasa sikia, naomba leo uje tena pale pale Ubungo. Nikamwambia sawa. Basi nikajiandaa nikaelekea pale pale. Akaniambia sawa, sasa mdogo wangu nataka nikuonyeshe kazi zangu. Basi akawa amechukua laptop yake pale, akawa anaonyesha kazi zake ambazo alishawahi kuzifanya. Akawa anaonyesha kazi zake ambazo alikuwa amezifanya, ni kazi fulani hivi za kutatua Matatizo kwa watu. Unakuta mtu ana changamoto, unakuta mtu anateswa na mume wake, unakuta labda mtu ndugu zake hawaelewani, yeye na ndugu zake hawaelewani. Yaani changamoto fulani hivi za kijamii ambazo zipo kwenye jamii zetu. Kwa hiyo akawa amenionyesha, mimi nikaogopa sana, nikamwambia blaza, hivi vitu mbali tu na kutangaza, naona kama hapa unapatanisha watu, naona kama hapa unaingilia ugomvi wa watu. Hii kazi mbona ngumu sana, kwa sababu jinsi ambavyo nilikuwa nimeona namna ambavyo anafanya kazi, muda mwingine kama kuna ugomvi, muda mwingine kama anapigwa hivi. Nikamwambia mimi sitaweza kusema ukweli kwa sababu hii ni kazi ngumu. Akasema mdogo wangu usiogope. Tena wewe nataka nikutengeneze uwe mtu mzuri sana, kwa sababu hii kazi ukifanya vizuri utakuwa ni mtu mzuri sana. Akaniambia umeona mimi nilivyo? Nikamwambia ndio nakuona. Umeona mi bado sio mkubwa sana kivile, lakini mafanikio yangu mengine ambayo nimeyapata sio kwa sababu eti ya mimi kuwa na media, kwa sababu tu ya watu kuona kwamba mimi nasaidia watu. Akasema ukisaidia watu na wewe utasaidiwa, na ukisaidia watu na wewe baraka zitakuja nyingi sana. Basi nikasema sawa, kwa sababu umesema wewe, basi mimi sawa nitajifunza. Akasema sasa hapa nakupa wiki moja ya kujiandaa, jaribu kujiweka katika namna ambayo utakuwa ni mtu wa busara, japo umri wako bado mdogo. Fuatilia video zangu nyingi ambazo nimeziposti, ziangalie mwanzo mwisho, angalia namna ambavyo nazungumza, angalia namna ambavyo naongea, angalia namna ambavyo nikifika na salimiana na watu. Ukishatazama hivyo, najua utakuwa ni mtu fulani hivi ambaye baadaye utaelewa nini ambacho namaanisha. Basi nikamwambia sawa, ina shida. Mimi nikaondoka zangu, nikaenda nyumbani, nikakaa wiki ya kwanza. Kusema kweli ile kazi ilikuwa imenitisha sana. Kwa hiyo nikaa nimekaa nyumbani, nilikuwa nawaza sana, huku nikaa naendelea pia kufuatilia video za bosi wangu ambazo alikuwa amenionyesha. Nikaa nimeangalia, lakini baadaye kuna kitu kikaniingia, nikasema hebu nisome comment. Basi nikaanza kusoma comment za bosi wangu zile ambazo alikuwa anafanya kazi. Nikaanza kusoma, nikafuatilia, nikafuatilia. Nikakutana na comment ambazo zikanipa moyo sana, kwa sababu nikaona watu wanamfurahia sana bosi, wanamsifu, wanamwambia una moyo mzuri nini. Basi zile zikawa zimenipa moyo sana, kwa sababu kama unavyojua kila mtu anapenda kusifiwa, na kitu kizuri ni kwamba mtu unatamani pia kuwa mtu fulani hivi ambao unajulikana na watu. Kwa hiyo nikaona pia yule anajulikana, anasifiwa na watu na nini. Basi sawa. Mimi nikaa nimevutiwa na hicho pia, iko ndo kikanipelekea pia kujifunza kwa bidii. Baada ya wiki moja kupita, jamaa akanipigia simu akaniambia kwamba sasa hivi inabidi tuanze kazi. Basi sawa. Mimi nikaanza kazi. Kusema kweli, kwa siku za kwanza kwanza kazi ilikuwa ngumu. Nikafanya kazi, kulikuwa kuna ugumu ambao nilikuwa naupitia, lakini nikajua tu ipo siku mimi na mimi nitaenjoy, na mimi nitajulikana, na mimi nitafanya kama vile ambavyo alikuwa anafanya bosi wangu. Basi nikaa napambana pambana na pambana pambana na pambana pambana huku na huku. Basi kama kawaida ya kitu kizuri huaga hakijifichi. Nashukuru Mungu kwa zile kazi ambazo nilikuwa nazifanya, nilikuwa nachukulia kitu kidogo. Wakati huo nilikuwa sasa nimeingia kwenye kazi, niseme ukweli tu kwamba yani mwanzoni wakati nilikuwa naanza kazi nilikuwa natamani sifa, lakini nikajikuta mimi kila siku kwamba siendi kufanya kazi ili nipewe mshahara, nilikuwa natamani kufanya kazi ili niangalie watu wengine ambao wanakuwa wanapitia changamoto, mimi nitatue changamoto zao. Yani nikawa nimegeuka ni mtu fulani hivi ambaye napenda sana kufanya kile ambacho nakifanya. Yani napenda ili kwa sababu wale watu ambao wanapitia hizo changamoto waondokane nazo. Basi nikajikuta mimi ndo namuhimiza bosi, leo tunaenda wapi? Bosi muda mwingine ananiambia, asikia sasa leo mdogo wangu, mimi leo sina hela mafuta, afu sina hela ya kukupa hela ya kula labda ukiwa una shuti na nini. Namwambia wewe achana na hayo. Hiyo hela wewe achana nayo, mimi nitakuja tu. Wewe kama una nauli nitumie nije. Basi sawa. Nikawa ni mtu hivyo mpaka bosi wangu akawa anashangaa. Basi kule upande wa pili wa watazamaji wakawa wananisifia sana, wanafurahi. Basi hapo ndipo ambapo mambo yakaanza kuwa tofauti. Basi nikawa napokea simu za watu mbalimbali kutokea sehemu mbalimbali.
Kuna watu wengine ambao walikuwa wanatokea nchi za nchi, umeona. Kuna wengine ambao wapo ndani ya nchi wakawa wananitafuta, wananiambia tunapenda kile ambacho nakifanya. Wengine wanatamani kuwa urafiki na mimi, wengine wanasema kwa nini tusiwe ndugu wa hiari. Wapo ambao watu walikuwa wananitafuta mbalimbali. Kwa sasa kwa wakati huo nikaa nipo, yani nikaa ni kama sasa nimepagaa sasa kutokana na kile ambacho kinaendelea, kwa sababu nilikuwa na namba za watu wengi. Kwa hiyo kama kukaa kuna kiburi pia kikaa ndani yangu, kwamba najiona sasa nishakuwa mtu mkubwa na nini. Sawa. Basi maisha yakawa yanaendelea. Kuna baadhi ya watu wakawa pia wananipushi, wananitumia chochote kitu, tunapenda unachokifanya, basi chukua hii hela mafuta. Unakuta sasa pesa ambayo inatumwa ya kigeni ikija huku na kwa hela kubwa. Na kwa wakati huo nilikuwa bado ni umri wangu hujasogea sana. Kwa hiyo nilikuwa na makundi fulani hivi ambayo ni watu ambao kwenda kuzitumia pesa. Sema bana, ya umepata shilingi ngapi? Umepata 500,000, twende warehouse. Umeona? Yaani tulikuwa tunatumia sana pesa kwa kipindi hicho. Basi maisha yakawa ameenda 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 ameenda. Sasa kuna siku nipo nyumbani, bosi wangu akawa amenitafuta akaniambia kwamba vipi, upo wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Akaniambia leo na issue ya serious nataka nikupange. Nikamwambia issue gani hiyo? Mbona umenishtua hivyo? Akasema hamna. Hii issue ni kuhusiana na mwanamke. Umeona? Huyo mwanamke sio wa nchi hii. Huyo mwanamke ni Mkenya na yeye anafanya kazi Saudi Arabia. Alikuwa anakutafuta sana, yani amekutafuta toka mwezi wa 10. Tunavyoongea hiyo ilikuwa ni mwezi wa kwanza sasa ndio ananiambia hivyo. Nilikuwa namzungusha, sitaki kumpa namba yako. Lakini sasa hivi nataka nimpe namba yako na atakutafuta. Akasema mimi nishakutana na wanawake wa aina hii nyingi. Kuna vitu ambavyo vilitokea, lakini sikutaka mdogo wangu nayo ingie kwenye haya mambo. Lakini nikwambie kitu kimoja, kuwa makini. Ukimtumia vizuri huyo mwanamke utafanikiwa kimaisha yako. Ukimtumia vibaya atakuingiza pabaya. Nikaa sijamuelewa blaza alikuwa anamaanisha nini. Nikaona ni mtu ambaye amenichanganya, yani kwa sentensi zake. Nikamwambia kwani blaza kuna nini? Huyo mwanamke ni nani? Wewe unajuana naye? Akasema mimi sijui ni naye. Nikamwambia kwani na wewe nini ambacho kimekukuta kwenye maisha yako? Akasema wewe acha mdogo wangu, siku ambayo tukikutana nitakwambia. Nikamwambia sawa. Basi haikupita muda mrefu sana, huyo mwanamke akawa amenitafuta akaniambia mambo. Nikamwambia poa. Mzima we? Mzima. Nimetafuta namba yako muda mrefu sana, nimemuomba bosi wako, alikuwa ananinyima namba yako, sijui alikuwa ananizungusha, lakini nashukuru sana leo nimepata namba yako. Nikamwambia sawa, haina shida, niambie. Akasema sawa bwana, mimi na kitu ambacho nataka nikwambie, lakini sidhani kama wewe utakipokeaje. Nikamwambia kitu gani hicho? Akasema naomba baadaye ukiwa upo free unitafute. Nikamwambia sawa, haina shida. Basi mi kama kawaida yangu waga na mambo mengi tu, kwa sikumtafuta kwa muda ule ambao alikuwa amesema nitafute. Basi akanitafuta yeye baadaye, huo muda ambao ulikuwa umefika, akanitafuta yeye. Akaniambia vipi, mbona hukunitafuta? Nikamwambia samahani, nilikuwa busy sana. Akaniambia sawa, naelewa kwa kazi yako lazima uwe busy. Nikamwambia sawa, niambie. Akaniambia sikia, mimi nina jambo langu ambalo nataka nikwambie. Jambo lenyewe ni kwamba mimi kusema kweli nimevutiwa sana na wewe, nataka wewe uwe mpenzi wangu, ikiwezekana uwe mume wangu. Kusema kweli nilishtuka, lakini pia nikachukulia kawaida, kwa sababu mtoto wa kike pia kumtongoza mwanaume ni jambo ambalo si la kawaida. Ndio kilichonishtua. Lakini pia kuhusiana na habari za mapenzi, mwanamke kumletea mwanaume nikaona ni kawaida. Kwa basi nika nimechukulia kawaida tu, nikamwambia okay sawa. Kwani wewe umenionea wapi mpaka unasema umenipenda? Maana mimi nimeona namba yako ni ngeni na wewe mwenyewe sikujui. Basi akawa ameniambia kwamba mimi ni mwenyeji wa Kenya na sasa hivi nipo Saudi nafanya kazi. Huu ni mwaka wa 5 sasa. Akaniambia kwamba naomba nikwambie ukweli tu kwamba mimi niliwahi kuolewa, nilikuwa na mume wangu na tumefanikiwa kupata watoto 4.
Na baada ya hapo mume wangu alikuwa ni mtu ambaye amebadilika sana kwenye ndoa. Kwa hiyo mateso alizidi sana kwa upande wangu, basi nikaamua nikae pembeni. Kujiweka kwangu pembeni kukawa kumeniponza, kwa sababu mume wangu alinipa talaka 3, akaniambia kwamba nitaki tena. Kwa hiyo basi nilivyotoka pale nikaa nimerudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani nikaa nimejitafuta tafuta, ndio nikapata nafasi ya kwenda kufanya kazi Saudi. Nikamwambia sawa, haina shida, mimi nimekuelewa na hiyo historia yako, lakini mimi bado sijakufahamu kiundani na ulivyoniambia hivyo, na mimi sijui umenionea wapi. Akaniambia mimi nimekuonea kwenye mtandao, nimekuonea kwenye kazi zako ambazo unazifanya, mimi nyingi nazifuatilia sana na napenda unavyofanya, lakini kubwa zaidi mimi nimekupenda na nimevutiwa sana na wewe. Nikamwambia sawa, haina shida. Akasema, nikamwambia sawa, kama unavyojua pia watoto wa kiume sisi, yani hulka yetu kubwa zaidi ni kuona, yani lazima tuone vitu ambavyo tunasema vitu vizuri kwanza, afu ndo tunavipenda. Umeona? Nikamwambia tuma picha yako, ni yangu nimuone yupoje, je ni binti mzuri au ipoje, ili kama nimemridhia, kwa sababu kwa wakati huo mimi pia sikuwa kwenye mahusiano. Umeona? Nikamwambia tuma picha, akatuma picha zake. Nilivyoziona picha zake, kusema kweli ni mwanamke mzuri, lakini umri ulikuwa umeenda sana. Umri wake ni mkubwa. Nazungumza hivyo kwa sababu mimi kwa wakati huo nilikuwa na miaka 21. Just imagine. Yeye ni mtu ambaye amezaliwa miaka 80. Kwa hiyo ni mkubwa zaidi sana kwangu. Umeona? Basi nikaambia, mbona wewe ni mkubwa hivi? Akaniambia ndio, ndio maana nikakwambia sijui kama utanielewa, lakini mimi ndio hivyo, naomba jamani, naomba. Basi mimi nikaambia poa, mimi nitakupa majibu. Basi kama unavyojua pia kwenye maisha tumezoea desturi ya mwanamke kumsumbua mwanaume. Yaani kwa mfano mimi nimemtongoza mwanamke, mwanamke atanizungusha kwenye kunipa jibu langu. Lakini kwa upande wangu ikawa ni tofauti. Mimi nikawa namzungusha yeye mwanamke kumpa jibu lake. Basi akawa ananiuliza vipi umefikia wapi? Vipi kuhusu ombi langu? Vipi kuhusu ombi langu? Mimi nikawa nimetulia, sikutaka kumjibu kwa haraka kwa sababu pia nilikuwa natamani sana nikutane na yule brother nimuulize kwani kuna shida gani? Basi kwa bahati mbaya brother akapata safari, akasafiri. Na safari yake ambayo alisafiri ni kuna mdau ambaye alikuwa anamfuatilia. Kwa hiyo huyo mdau alikuwa yuko nje, nazungumzia alikuwa yuko Marekani. Kwa hiyo akawa ametamani sana kukutana naye. Kwa hiyo jamaa akawa amesaidiwa kila kitu kuhusiana na habari za usafiri na nini mpaka akafika Marekani. Kwa hiyo sikuweza kumpata. Akaniambia tu mimi nikirudi Marekani nitakuja kukuelezea. Nikamwambia sawa, haina shida. Basi kwa wakati huo basi mimi nikawa nipo tu. Kwa wakati huo nikawa sijishughulishi na kitu chochote kusema nafanya kazi. Hapana, ilikuwa tu nipo nyumbani. Sasa wakati nipo nyumbani kuna zile umekaa siku anakucheki yule mwanamke, anakucheki, anakwambia vipi, upo wapi? Niko nyumbani. Sasa kwenye sehemu ambayo nilikuwa nimekaa ama nyumba ambayo nilikuwa nimepanga, ilifikia wakati wa mimi kulipa kodi. Kwa hiyo nikawa nipo mtu fulani hivi ambaye nimechanganyikiwa sana. Kwa akawa ananitafuta, akinitafuta, vipi upo poa? Naambia sipo poa. Kwa nini? Naambia hapa nadaiwa kodi na nini. Akasema kwani kodi shilingi ngapi? Nakumbuka hiyo kodi ambayo nilikuwa natakiwa nilipe ilikuwa kama 240,000 ya miezi 6 kwa hiyo sehemu ambayo nilikuwa nakaa. Umeona? Nikamwambia nadaiwa kodi shilingi ngapi? Nikamwambia 240,000, na nichanganya kweli kwa sasa hivi sijafanya kazi muda mrefu, sikumficha. Kwa hiyo hata bajeti yangu ya pesa ninayo, lakini ni pesa ambayo inanitosha tu kwa ajili ya kula tu mwenyewe siku ziende. Akasema sawa, unaweza ukanisaidia namba yako ya simu ya kupokea pesa? Kusema kweli, yani sikumchukulia maanani hivyo. Nilimtumia namba lakini sikumchukulia kwamba ni ile serious kwamba anaweza akanitumia. Basi nilipomtumia haukupita muda mrefu sana, nimekaa kama dakika 10 hivi, nikaona message, umepokea kiasi cha 250,000.
Nikaona jina lake pale huyo dada. Basi ikabidi nimrudie WhatsApp. Nikamwambia asante sana. Kwa hiyo nika screenshot ule muamala wake, nikamwambia asante sana. Nikamwambia lakini chengine, kwa nini umeamua kunisaidia? Akasema nimekusaidia kwa sababu nakupenda. Nikamwambia sawa, haina shida. Basi tangia pale ambapo unajua kabisa ukifanyiwa kitu kizuri na mtu lazima kuna hali fulani hivi utakuwa unaipitia kwa upande wake. Yaani lazima kama atakuwa ni mtu ambaye anakutafuta, lazima utakuwa kuna mwitikio chanya kwa upande wake. Basi akana nitafuta, mimi ndo nikawa namtafuta zaidi. Kwa hiyo unakuta yani kwenye kuchati tunachati zaidi, tunapiga story nyingi, tunapiga story nyingi. Basi mwisho wa siku akaniambia kwa nini usinikubalie? Nikamwambia sawa, nimekukubalia. Na chengine zaidi ni kwamba nilipiga mahesabu tu kichwani mwangu kwamba kama amenipa 240,000 hapa sijamkubalia, je, nikimkubalia tukaa kwenye mahusiano inakuwaje? Kwa hiyo tamaa zikanikamata. Basi nikamkubalia. Akasema nashukuru sana kwa kunikubalia. Kwa hiyo tukaanza kuchati kama wapenzi, tukaanza kutafutana kama wapenzi. Akawa ananipigia, tunapigiana hivyo hivyo, siku zikawa zinaenda. Basi akawa ni mtu ambaye ananiambia kwamba mimi nitakuja huko, nitakuja huko. Lakini kichwani mwangu nilivyoona tu umbali wa kutoka Saudi mpaka huku Tanzania ni umbali mrefu sana, alafu sikuona kama ni mwanamke ambaye yupo serious sana kiasi hicho kusema kwamba mtu anakupenda mpaka akufuate. Nikawa naona tu labda ni utani na nini, yani kuna hali fulani hivi najua tupo kwenye mahusiano, unajua watu tunatofautiana. Kuna wale ambao wanatamani kupata tu mtu ambaye anaweza akamliwaza, lakini sio kwamba ipo serious sana, lakini kuna mtu ambaye anamliwaza na nini. Kwa hiyo nikawa nahisi kwamba wewe mwanamke ni wa aina hiyo, lakini kumbe kwa upande wake ilikuwa ni tofauti. Basi tukawa tumewasiliana, ikapita kama miezi mitatu hivi. Akaniambia mimi huko nitakuja, nitakuja, nitakuja. Basi kipindi ambacho tukawa tunawasiliana, unakuta nikiwa sasa nikawa nimezoea sasa ukawa ndo mchezo wangu. Nikiwa na shida nampigia tu simu. Naambia bwana mimi na shida na 140,000, ananipa, nafanyia vitu vyangu. Bwana mimi na shida na 200,000, ananipa. Sasa maisha yalivyozidi kuendelea, mimi mwenyewe pia nikawa nimevutiwa naye kwa namna ambavyo alivyokuwepo na story tunazopiga na nini. Basi nakumbuka kuna kipindi akaniambia kwamba mimi natamani sana mwanaume ambaye mwenye future kama wewe, kwa sababu mimi nikikaaga ni mtu ambaye nawazaga sana kufanya biashara na plani sana za kufanya biashara. Kwa hiyo tukipiga story anavyonisikilizaga anaona kabisa mimi na future sana za maisha. Kwa hiyo akaniambia kwamba natamani mtu mwenye future kama wewe. Kwa hiyo na jinsi ambavyo ulivyo, naona kwa nini tusifanye biashara? Nikamwambia biashara? Biashara gani? Akaniambia kwamba mimi natamani tufungue hata kaduka chochote kile tuuze. Nikamwambia sawa. Sasa basi sawa, mimi sasa hivi sina mtaji mkubwa, lakini nitakutumia 500,000 utafute ka biashara kokote kadogo uanze kufanya kazi. Nikamwambia sawa, kwa sababu kipindi hicho alikuwa anajua kabisa mimi sina kazi. Umeona? Lakini kwa wakati huo mimi pia nilikuwa ni mtu ambaye na force sana kwenye media, ndio hivyo nakuta naenda media hii, naenda media hii, unakuta wanakuambia atakucheki au kucheki. Kwa unajikuta ni mtu ambaye anakaa sana nyumbani. Basi nakumbuka nilitumiwa 500,000. Nilivyotumiwa 500,000 ya kufanyia biashara, bahati mbaya nyumbani pia kukawa na changamoto, kwa ile pesa nikawa nimeitumia kwenye mambo ya nyumbani kiasi. Kiasi kilichobaki nikafanyia mambo yangu. Basi bila kumshirikisha kwamba yule mwanamke kwamba pesa ambayo ulinipa sikufanyia biashara. Siku zikasogea pia simu yangu ikawa inasumbua sumbua, nikamwambia kwamba nataka nibadilishe simu. Basi yeye huaga anaga kipingamizi, akaniambia sawa, simu unataka kuchukua ni simu aina gani? Kama mimi nataka nichukue simu ya kawaida tu, hata 250,000 sawa. Akaniambia sawa, haina shida, basi nivumilie, ikifika mwisho wa mwezi nitakupa. Kweli mwisho wa mwezi ukafika, akanitumia pesa. Basi mimi sasa nilivyotumiwa pesa tamaa zikanipata pia. Nikasema kwa nini ninunue simu wakati simu ninayo? Kwa nini sirekebishe hii simu kwa sababu sinasumbua? Basi nikachukua kiasi kidogo cha pesa nikarekebisha simu, pesa nyingine nikafanya mambo yangu. Basi muda ulivyozidi kusogea, basi siku ikawadia, Nikashangaa tu siku hiyo nimekaa nyumbani nikapigiwa simu, akaniambia hebu nielekeze magari ya uko kwenu ya kutokea Kenya kuja hapo Tanzania yanaitwaje. Nilishtuka sana kwa sababu nilikuwa najua mwanamke muda wote yupo wapi? Yuko Saudi. Amefikaje Kenya bila kuniambia? Lakini hapo hata hapo Kenya pia amefika na kusema kwamba anataka aje huku tu. Niliogopa sana. Basi ikabidi nimuulize, Saudi umefika lini, umetoka lini Saudi mpaka kufika Kenya na kwa nini umewahi sana? Basi nilivyomuuliza akawa mkali sana, akaniambia sikia, mimi wanaume wa Kitanzania nawafahamu sana. Nyinyi ni wanaume ambao waongo waongo sana. Kwa hiyo sikutaka nikuambie kwamba mimi nakuja lini. Nilikuwa nataka nione tu kwamba ni wewe ni mtu aina gani, kwa sababu naweza nikakwambia unakuja lini alafu ukajiandaa, labda ulikuwa na mwanamke wako huko ukamtoa na nini na nini. Kwa hiyo nimekushtukiza makusudi. Nikamwambia sawa, lakini umekuwa kama umenikosea hivi, kwa sababu kuna maandalizi ambayo inabidi nijiandae mimi kama mimi. Akasema hamna cha maandalizi, nihitajie hayo magari yanaitwaje. Basi sawa, mimi nikaingia kwenye mtandao nikaangalia mabasi ambayo yanaaminika sana yanaitwa Tahmedi. Nimemtumia hiyo address ya mabasi. Basi akawa amewasiliana nao, akaniambia kesho mimi nakuja. Hiyo neno kesho nikaona pia kama masiara. Basi nikaa tu nimepata tu hali fulani hivi ya kuogopa. Nikaa nimejiandaa kusema si anakuja, sawa, ngoja basi nijiandae. Basi nikaa nimejiandaa. Nakumbuka mida saa 11 akawa tayari ashafika wapi hapo wanapaita Tangibovu, maana alipitia njia huku Bagamoyo kutokea Kenya. Umeona? Basi kwenye saa 11 baadhi ya watu wakawa wananitafuta kwa sababu yeye simu yake ilipofika huko ikawa haifanyi kazi mpaka ingie WhatsApp, na WhatsApp pia hawezi akawasha kwa sababu simu yake pia ilikuwa line yake ilikuwa in function, yani in short line yake ilikuwa ifanye kazi. Kwa hiyo akawa ameazima simu kwa watu, wakawa wananipigia, wewe mgeni wako yupo hapa au upo wapi? Sasa mimi nilikuwa sijajiandaa kwa haraka haraka kusema kwamba anaweza akafika mida hiyo, kwa sababu nilikuwa najua labda Kenya ni mbali, anaweza akatumia siku mbili au siku moja nzima, au anaweza akafika usiku sana. Kwa basi nikawa nimewasiliana nao. Watu kwenye gari wakawa wanaonyesha kama walikuwa wana hofu na mimi, kwa sababu inasemekana kwamba Watanzania wengi wanawake labda kutokea nchi zingine wakija huku wakifika wanazima simu na nini. Kwa basi nilivyoongea nao nikaambia basi mgeni wangu kama mpo hapo Tangibovu mwacheni hapo, mimi nitakuja kumfuata. Akasema hapana, mnasemaga hivyo afu mnamzimia simu afu mtoto watu anaweza akapata nini matatizo. Kwa hiyo kama kweli wewe upo naye serious, njoo katika kampuni ya mabasi ya Tahmedi utamkuta. Nikasema sawa, basi sawa. Mimi nikatoka zangu hapa nikachukua bodaboda mpaka Kariakoo pale. Kufika Kariakoo, kafika ofisini, bana mpaka nafika ofisini ilikuwa kama mida ya saa tatu ile kujiandaa mpaka kufika kule saa 3 usiku. Basi nikamkuta pale. Basi alifurahi na mimi nikafurahi, nikamchukua nikampeleka mpaka nyumbani. Nimefika nyumbani, akaangalia mazingira, akasema hapa ndo nyumbani, nikamwambia hapa ndo nyumbani. Akasema sawa. Basi kitu kimoja ambacho nilikifanya kilikuwa ni kitu ambacho ni kibaya kusema ukweli. Mimi kuna sehemu ambayo nilikuwa nimepanga. Sasa hiyo sehemu ambayo nilikuwa nimepanga, kama unavyojua bana, sisi vijana, hiyo sehemu kuna wanawake baadhi walikuwa wanaifahamu. Kwa ni watu ambao sikuachana nao moja kwa moja, ila ni watu ambao unakuta napigana simu, mtu anakuja au anaweza akaja asitoe taarifa. Kwa hiyo nikaona kwamba nikikaa hii sehemu watu wanaweza wakaja afu ikawa matatizo. Kwa hiyo ikabidi sasa nihame ile sehemu ambayo nilikuwa nimekaa, nihamie sehemu nyingine. Kwa hiyo sasa hiyo nyumba ambayo nimehamia ilikuwa haikuchukua hata wiki 2 au 3. Kwa hiyo alipofika pale akaanza kukagua mazingira, akasema Mbona hii sehemu kama umehamia siku hizi za karibuni? Nikamwambia hapana, hapa nimekaa muda mrefu. Akaniambia hapana, unanidanganya. Nikamwambia ukweli. Basi akanihojihoji. Mwisho wa siku basi ikabidi nikamchukulie chakula, nikampelekea chakula akala, nikampa maji akaenda kaoga. Alivyorudi pale basi kafika wakati wa kulala. Kabla ya kulala basi tukataka tushiriki tendo. Sasa wakati wa kushiriki tendo akawa amenitisha kitu kimoja. Akawa ameniambia kwamba hapana, mimi sitaki kushiriki na wewe mpaka kesho tukapime. Alinishangaza kusema ukweli, lakini sikuwaza sana, nikajua tu ni kawaida. Nikamwambia amna, kwani vipi uniamini? Akasema sio, sikuamini, ila naomba tukapime. Nikamwambia hapana, tutaenda kupima hata kesho, situpo. Akasema nakuona mdogo sana. Nikamwambia kwa siku zote ulikuwa hujui kama mimi ni mdogo? Akaniambia hapana, ila nakuona mdogo tu, kuna kitu nakuonea huruma. Kusema kweli alinitisha, lakini ni vitu ambavyo sikuviwaza sana. Najua ukiwa katika hali fulani hivi kuna kama akili zinakuwa zinaruka hivi. Basi tulia. Kwenye begi lake kwa kuna vitu vingi sana, sikuviangalia sana. Najua vitu vya kike nini, sikuvinani. Basi kafanikiwa kushiriki. Asubuhi tulivyoamka, basi kuna baadhi ya pesa ambazo alikuja nazo za kigeni, ikabidi nikabidhi, nikazichange. Kaenda kuzichange, karudi, maisha yakaendelea. Kwa tukakaa kama miezi mitatu hivi. Lakini ndani ya hiyo miezi mitatu nikawa naona vitu vya ajabu ambavyo sivielewi mule ndani. Alikuwa anapigiwa sana simu na watu ambao siwaelewelewi, lakini nikimuuliza akiwa na nani anarukaruka na nini, mbona. Basi ndani ya hiyo miezi mitatu pia nakumbuka akaniambia kuna ndugu yake ambaye ni kama ni binamu yake ambaye yupo Tabata, inabidi twende kule tukamuone. Basi mimi nikamsindikiza, tulivyoenda kule basi huyo ndugu yake nilipofika nilishangaa sana, kwa sababu ndugu yake ambavyo alikuwa anaonekana na yeye ni mtu mzima, lakini kama ni mtu fulani hivi ambaye kama anajihusisha na masuala kama ya kujiuza hivi, sababu ni mtu ambaye anaongea habari za wanaume, yani haogopi nini, habari za pesa nini. Kwa nikawa nimeogopa, lakini nikawa nimejikaza tu basi. Basi yule ndugu yake akasema kwamba sikia shemeji, naomba huyu ndugu yangu akae hapa. Nikamwambia hapana, mimi sikujipanga kwamba aje akae, lakini hata hivyo tumekuja wote, mimi siwezi nikarudi mwenyewe kwa sababu yani sikupanga kabisa yeye nimwache hapa. Kwa hilo utanisamee. Labda siku nyingine. Akasema shemeji usifanye hivyo bwana, mwache huyu ndugu yangu nimemisi sana. Nikasema hapana. Akasema basi sawa, mimi nitamtafuta aje, kwa hiyo usimkataze. Nikasema sawa. Basi mimi nikawa nimemwacha pale huyo dada yake, mimi nikaondoka naye huyo mwanamke. Nilipoondoka naye kawa tumefika nyumbani, lakini akawa ni mtu ambaye anatamani sana kutoka toka, anasema atafuta sababu aende kwa dada yake. Anasema mimi bwana, mimi kuna 1 2 3 nini na nini, yani kwa kuna sitofahamu fulani ambazo zilikuwa zinaendelea ndani, kosa kidogo anatamani kutoka nini. Sasa kwa kipindi cha kwanza nilikuwa sijashtuka, umeona? Kumbe ni mwanamke ambaye alikuwa na tuseme anawasiliana na wanaume wa tofauti tofauti wa kibongo huku ambao wapo, kwa alikuwa na vipengele vyake ambavyo alikuwa anataka vitimize. Kwa hiyo ili afike ikabidi asingizie kwamba anaenda kwa dada yake. Basi mimi nikamruhusu. Poa. Akaondoka zake kwa dada yake. Kama ameenda kwa dada yake pale, mimi huku nimekaa mwenyewe na nini na nini. Wakati huo pia mimi nilikuwa na michepuko yangu ambayo ya huku huku ambayo yeye haifahamu. Umeona? Basi mambo akawa yanaendelea naendelea naendelea naendelea. Basi siku zikasogea mpaka ikafika Wakati wa yeye sasa kurudi kazini tena Saudi. Basi akarudi tena nyumbani pale, akaniambia kwamba mimi siku sio nyingi naondoka. Nikamwambia ina shida, mimi naenda kupambana, lakini wewe mwanaume wangu naomba sasa hivi ubadilike, kwa sababu ishu ya simu, kununua simu na ishu ya biashara akaja akazijua. Kwa akawa ameniambia naomba ubadilike, na nikamwambia sawa. Basi tukaagana, akaondoka. Sasa alivyofika tu Saudi mambo akaanza kubadilika. Akawa anaonyesha mtu yeye ni mtu aina gani. Umeona? Akaonyesha yeye ni mtu aina gani. Akaniambia kuna issue ilitokea, nikawa kama nimemfokea hivi. Akaniambia sasa wewe una uwezo wa kunifokea mimi wewe kama nani? Wewe una kitu gani cha maana ambacho mimi ushawahi kunipa? Mimi wewe ndo nakusaidia, wewe hujawahi kunisaidia. Nikamwambia hapana, usiseme hivyo, kwa nini unaniambia hivyo? Basi akawa ni mwanamke fulani hivi ambaye amebadilika, anatoa maneno mabovu nini tangu atoke aende pale Saudi. Akaniambia kuna vitu ambavyo wewe ulikuwa huvijui, mimi nimevijua. Wewe si una wanawake ambao ulikuwa unatoka nao, si ndio? Nikamwambia wanawake gani? Kwa hiyo vilikuwa kuna visababu ambavyo vilikuwa vinatengenezwa. Umeona? Sasa baada ya kubishana sana akaniambia tuachane. Nikamwambia sawa, maadamu wewe mwenyewe umeamua hivyo sawa, mimi sina shida. Akasema poa, lakini usizani kwamba mimi pesa zangu zinaliwa kirahisi rahisi hivyo. Nikamwambia pesa gani tena? Akaniambia pesa nilizokuwa nakupa nadhani zinaliwa kirahisi rahisi. Hey, yani tena nakuonea huruma sana yani. Kuna vitu bado hujavijua na ukija kuvijua yani si utalia kilio gani. Nikamwambia mbona unanitisha hivyo? Kama umesema tunaachana kiamani, tuachane kiamani. Basi tumeachana. Tuseme kama tumeachana, mimi simtafuti, anitafuti. Kapita siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, akanirudia, akaniambia sikia sasa nakwambiaje? Kuanzia sasa hivi au maisha yako yakianza kubadilika usiulize. Yaani jambo ambalo nimelifanya hili, wewe utaona. Basi mimi sikumuelewa ile kauli yake alikuwa anasema. Na hata watu wako wa karibu ambao upo nao, yani utakuja kuniambia tu. Basi alivyoondokaga yeye, mi pale nyumbani kuna bibi yangu ambaye mzaa mama alikuwa amefikia pale. Sasa pale nyumbani kukaa hakuna mtu wa kumsaidia, kwa sababu pia mamangu naye alikuwa anajishughulisha shughulisha na vikazi. Kwa hamna mtu ambaye anaweza akamsaidia saidia. Kwa mimi ikanibidi pia niwe nipo naye karibu ili niwe namsaidia saidia baadhi ya vitu, kwa sababu japo sio mwanamke, mimi ni mwanaume, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa namsaidia, kama naweza nikampikia nika nini. Alikuwa anaumwa. Alikuwa sio mgonjwa kusema anaumwa kwamba hali yake tete au hoi. Alikuwa ni mtu wa kawaida tu ambaye yani tuseme ni mtu ambaye yani anaweza akafanya vitu baadhi, isipokuwa mgongo ndio ulikuwa unamuuma. Kwa kuna shughuli ambazo inabidi aziache, kwa mfano moshi moshi asitumie nini, kupika nini, ndio maana nikawa namsaidia kupika basi. Sasa nikashangaa hali ikachange ghafla tu nilivyoanza kuwa naye karibu, mpaka nikawa najiuliza vipi siku ambazo sipo naye karibu anakuwa yupo vizuri tu. Basi ile hali ikaendelea ikaendelea. Kwa mara ya kwanza sikushtuka sana. Basi mara ghafla hali ikachange. Kwa bahati mbaya bibi yangu akawa amefariki, umeona. Alivyokuwa amefariki, basi taratibu za mazishi zikawa zimefanyika, tukawa tumempumzisha bibi. Sasa baada ya hapo pia bosi wangu pia naye akawa ndo amesharudi Bongo. Basi kwa situation ambazo zilikuwa zinaendelea nini na nini, siku moja nikamtafuta, nikamwambia vipi blaza, upo wapi? Mimi niko mtaani. Kaniambia vipi mdogo wangu, uko poa? Nikamwambia mimi niko poa. Kaniambia unanidanganya. Hebu fanya tuonane kwa sababu kuna kitu mimi nimeambiwa. Nikamwambia sawa. Kitu gani hicho? Akaniambia fanya tu tuonane. Basi mimi nikahangaika, nikapambana ili niweze kufika sehemu ambayo anaishi.
Kweli nikafika kwa blaza. Nilipofika pale akaniambia, mdogo wangu, nilikwambia uwe makini sana na wale wanawake. Kaambia ndio, uliniambia niwe makini. Kwani kuna kipi ambacho kilitokea na kwa nini wewe hukuniambia jambo ambalo limekukuta? Akasema sikia, hawa wanawake kuna vitu viwili ambavyo inabidi uvijue. Kwanza, kuwa nao katika mahusiano tu unajiriski. Sasa hivi dunia imeharibika sana. Kuna magonjwa, kuna ukimwi, kuna vitu vingi sana ambavyo vipo. Kwa hiyo inabidi uwe makini mdogo wangu, ndio maana nikakwambia uwe makini. Cha pili, hawa wanawake ukiwafanyia jambo baya wanakufanyia ubaya mara mbili, kwa sababu ni watu ambao wanashikashika hela. Kwa hiyo mwanamke hashindi kwenda kwa mganga kufanyia jambo baya. Akasema mimi nilivyotoka Marekani, kule Marekani nilivyoenda mpaka nilivyorudi, sio kwamba nimeenda tu kule, mimi nimekimbia. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa nimekutana navyo, ikabidi tu niondoke niende mbali nikapumzisha akili, afu nikirudi nijipange upya. Nikamwambia umekimbia kwa nini? Akasema angalia sasa hivi hata media ambayo nilikuwa naendesha sasa hivi siendeshi, haiendi poa. Ni vitu ambavyo vimetokana na hao wanawake. Nikamwambia kwa nini, inawezekanaje? Akaniambia hao wanawake wana mambo mengi sana. Akaniambia sasa mdogo wangu, mimi nimeenda kwa mtaalamu. Nilipofika kwa mtaalamu akawa ameniambia vitu vyangu kunihusu mimi, lakini wewe ni mtu ambaye ulikuwa unafanya kazi pale kwenye media yangu. Kwa na yeye pia akaanza kunigusia vitu vyako. Kaambia kama vipi? Kaambia, akaniambia kuhusiana na mwanamke ambaye ulikuwa upo naye. Umeona? Huyo mwanamke amekufanyia jambo baya sana kwenye maisha yako. Akasema umeona kuna mtu alifariki, ilibidi ufe wewe. Umeona? Lakini kwa bahati mbaya ikamkuta ndugu yako. Lakini hiyo pia Mungu anakupenda mpaka hivyo, kwa sababu bado unatembelea zile baraka za watu ambao labda ulikuwa umewasaidia huko nyuma. Ndio maana Mungu akakulinda. Lakini bado kijana mdogo sana, lakini kuna vitu vingine ambavyo amenielezea sasa nikakwambia mdogo wangu. Kuna mambo mengine pia ya kiafya ambayo yapo, yani sasa nikakuelezea sana mdogo wangu, yani wewe nenda kacheki mwenyewe. Kaambia blaza, kwa nini yani vitu gani hivyo ambavyo unasema vya kiafya, mbona mimi nipo poa? Kaniambia mdogo wangu, hayo nimeambiwa na mtu, kwa hiyo wewe nenda kajiangalie mwenyewe. Mbona? Basi sawa. Mimi nikaa nimetoka pale. Kaniambia kwa sasa hivi mdogo wangu, maana hata huyo blaza mwenyewe pia kwa wakati huo sio kwamba ni mtu ambaye alikuwa anajiweza kama zamani. Kwa akanipa tu hela nauli, mimi nikaondoka zangu nyumbani. Kwa nilivyorudi nikaa na mawazo sana, mengi sana. Umeona? Sasa nikajaribu kumtafuta yule mwanamke akawa ameniblock. Jaribu kumtafuta akawa ameniblock. Umeona? Kaa nimekaa nawaza. Basi siku zikawa zimesogea, maisha yakawa yanaenda. Sasa siku moja nilikuwa nipo sehemu hivi, nikakutana na jamaa ambaye tulikuwa tunapiga piga tu story tu za kawaida. Umeona? Katika kupiga piga story, huyu jamaa ni yeye anafanya fanya mambo ya maigizo maigizo, yeye ni mwigizaji. Umeona? Na amesogea sogea, sitapenda nimtaje. Akawa ameniambia, "Oya brother, nimepata fursa." Nikamwambia fursa gani? Kuna mtu amenitafuta hapa. Umeona? Ameniambia amenielewa na nini na nini. Kaambia mtu gani? Kuja kuangalia na kuta yule mwanamke. Kusema kweli nilishtuka sana. Na hapo alimtafuta na namba nyingine. Nilichokifanya nilishtuka, lakini kwa muda ule ule nikasema ngoje kwanza, nataka nijue kwanza huyu mwanamke pia, kwa sababu nilikuwa namtafuta kwa muda mrefu ila aliniblock. Nikachukua namba kisirisiri. Nikamwambia brother, sema naomba kuna siku naomba tuonane, tuzungumze vizuri, kuna kitu nataka nikwambie. Akasema kitu gani? Si uniambie hapa hapa mdogo wangu. Nikamwambia hamna, nitakwambia tu. Basi mimi nikaenda nyumbani nikachukua ile namba, Nikamtafuta yule mwanamke. Yule mwanamke nikamtafuta, nikamwambia hivi, kitu gani ambacho ulikuwa unatamani sana kukiona kwenye maisha yangu? Akasema, kukiona kwenye maisha yako ni ufe. Cha kwanza haujafa mpaka sasa hivi, imeniuma sana. Hata ambaye nimempa hela yangu ili akuue, mpaka sasa hivi siongei naye tena. Nilishtuka sana kwa kitu ambacho kwa ananiambia. Nikamwambia, kwa hiyo wewe ni mshirikina? Akaniambia ndiyo. Kwani kuna ubaya gani? Wewe si ni mjanja na unapenda kula hela za watu? Nikamwambia, hela gani ambazo mimi nimekula? Akaniambia, ndio hivyo. Chingine, ushaenda kujiangalia afya yako au bado? Kusema kweli maneno yake akaendelea kunichanganya sana. Umeona? Maneno yake yalinichanganya sana. Sasa nikawa na tafsiri kuna nini ambacho kinaendelea. Umeona? Basi kutokana na maneno yake pia yakanipa hamu ya kutaka kujua nini ambacho kinaendelea, kwamba niende hospitali nijue nini ambacho kinaendelea. Najua na vile katika maisha yetu tukikaa tunasikiliza redio, tunasikiza watu wanasema hebu nenda kapime, nenda kapime, nenda kapime. Kusema kweli, yani kichwa kikaa ni hakikai sawa, yani akili kabisa naona kabisa inahama. Nikisikia tu haya matangazo yani kwenye moyo si kuna nini ambacho kinafanyika. Basi kwa hiyo nikasema hapa ngoja sasa hivi niamue tu niende nijue nini ambacho kinaendelea. Basi nikaa nimeenda hospitali kwenye kituo cha afya, nikaenda pale nikasema mimi nimekuja kucheki afya yangu. Akaniambia wewe, mbona kijana mdogo sana afu umekuja mwenyewe, nini ambacho kimekufanya uje mwenyewe? Nikasema tu nimeamua. Umeamua tu? Nikasema nasikia sana kwenye redio watu wanasema kuja kupima, kucheki afya, kucheki afya. Kwa hiyo nimeamua kuja. Akasema safi sana, ndio inavyotakiwa, na inabidi uangalie pia na marafiki zako waambie na waje. Akasema sawa. Wakati huo nipo na hofu, yani akilini mwangu tu nasema Mungu naomba nisaidie, naomba nisaidie. Basi wakachukua vipimo vya awali, majibu yakatoka. Wakati ambapo nasema sasa hivi ndio naenda kuchukua majibu, yani akili yangu ilihama sana, yani ilihama kusema ukweli. Yani Mungu tu, tunasema Mungu ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. Yani siku zote kitu ambacho wanasema siku zote, yani kitu kibaya ni kitu kibaya, kitu kizuri ni kitu kizuri, na mwenye haki ni mwenye haki tu. Umeona? Kwa hiyo nikawa nimeenda pale, nikaenda kuchukua majibu. Majibu yakaonekana kwamba niko vizuri, sijaathirika na chochote, mwili wangu uko sawa. Kusema kweli yani nimetoka pale hospitali mpaka yani nilikuwa kama ni, yani kwa wakati huo nilikuwa sina hela, lakini nilijiona kama na milioni, kama sio nisemeje, yani nilikuwa najiona kama na milioni 500 hivi kwa jinsi ambavyo nilikuwa na furaha. Basi nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani, wakati huo yule mwanamke nilipomtafuta kule, aliniambia habari zake zile, umeona, bado bado hakuniblock. Nikasema ngoja kwanza nione huyu alikuwa ananiambia kwamba nikacheki. Kwa nini ananiambia nikacheki? Kuna nini ambacho kwa kinaendelea? Basi nikamcheki WhatsApp, nikamwambia hivi, kwa nini unapenda sana kuniambia habari hizo za afya? Kwani kuna nini kinaendelea? Basi akanitumia kadi lake. Alivyonitumia kadi lake, yeye ni positive. Kusema kweli nilishangaa sana. Wakati huo nilivyoangalia wakati huo nikiangalia yale majibu ambayo nimepewa hospitalini na huko ananionyesha kadi, nilizidi kupagawa sana. Nikasema kwamba hapa yani hapa sielewi. Ile imani ya kule hospitali sasa ikanitoweka tena. Nikaanza tena kuwa na hofu. Nikaona hii inawezekanaje?
Basi ikabidi tena nifunge safari kutokea pale niende hospitali nyingine tena. Ya yote hiyo, yani yote nilikuwa nataka nithibitishe kwa nini inawezekanaje huku kukawa hivi, huku kwangu kwa kitu chingine. Umeona? Basi nikatoka zangu pale nikaenda kituo chingine cha afya, nikafika. Basi kama kawaida ya watoa huduma za afya kuuliza maswali pale, lakini raundi hii nikasema nisiwe muongo. Nikasema ngoja nimwambie ukweli mtoa huduma za afya ili aweze kunisaidia hiki kitu ambacho kinanichanganya. Nikamwambia daktari, samahani sana, mimi nishapima, hii ni mara pili nakuja kupima, na sio kwamba nakuja kupima tu, nataka nithibitishe kweli na inawezekanaje, kwa sababu huku upande wa pili nimeona mwenzangu ameathirika na nimeshiriki naye sio mara moja, mara nyingi zaidi, halafu mimi niwe hivi, inawezekanaje? Umeona? Daktari akaniambia wazo safi sana kwa kuja, lakini usio na pressure. Sema na hii sio kwamba ipo kwako, kuna watu pia ishai kuwatokea. Kwa wala usiwaze, tusikilize vipimo vitasemaje. Akasema sawa. Vipimo vikafanyika tena. Awamu ya pili sasa, kwenye ufahamu wangu nasema hapa lazima inawezekana kule wakawa wamechanganya. Basi bana, kana msubiria majibu, majibu yakatoka. Wakati huo nikaa nimejiweka tayari tu kujua kwamba hapa lazima na mimi nitakutwa nao. Lakini ndo kama vile ambavyo nimesema kwamba mwenye haki mwenye haki tu. Awamu ya pili tena na kukutwa negative. Kusema kweli, hii awamu ya pili nilifurahi sana, na kwa wakati huo nilikuwa hata sio mtu wa kwenda kanisani, lakini ikabidi niende kanisani. Nikajikuta tu ni mtu ambaye nimetoka pale, safari yangu ikanimalizikia kanisani. Kuna kanisa moja ambalo lilikuwepo barabarani tu, nikaingia tu, nikajikuta nimekaa tu. Ni mtu fulani ambaye nilikuwa na furaha nusu, huzuni nusu, kwa sababu huzuni nilikuwa na sasa najiuliza na namuuliza Mungu, sasa Mungu, kwani mimi ni nani? Mbona unanifanyia vitu kama hivi ambavyo mimi sijategemea katika maisha yangu? Na ni vitu ambavyo tunasema si vya kawaida. Basi kusema kweli, hivyo vyote vinafanyika, familia yangu sikuwahi kuwa taarifu hata mmoja. Basi kwa kitendo hicho ikabidi pia baada ya hapo ni tafute mzazi wangu wa kiume, kampigia, akaniambia vipi, nikamwambia kuna moja na mbili. Kusema ukweli, akaniambia umefanya jambo jema sana kuniambia mimi mtoto wa kiume mwenzako, na kizuri ni kwamba tushukuru Mungu kama hivyo unavyosema kweli. Umeona? Basi inabidi tu ujilinde na ukae vizuri na nini. Basi nikamwambia sawa. Kwa mwisho wa siku nikamrudia yule binti au yule mwanamke, nikamwambia kwamba asante, umenifundisha mengi sana, lakini kwa nini umeamua kuwa mkatili kiasi hiki? Yani kwa sababu nimeona kuna mtu mwingine pia umemtafuta. Akasema na bado, yani huko na bado, yani nataka nimalize. Nataka nimalize. Wewe unajua mimi nimepewa na nani? Au yani kuna vitu fulani hivi ambavyo alikuwa anaviongea vinaonyesha kama ana chuki fulani hivi ambaye anatamani sana kulipiza kisasi. Basi hapo mimi nikawa na kazi moja tu ya kumtafuta yule jamaa ambaye anaigiza, kumuelekeza. Lakini ilikuwa ngumu sana kunielewa kwa sababu alisha naye ashaanza kudata na zile pesa ambazo alikuwa anapewa. Basi nilijitahidi kwa namna zote kumuonyesha uthibitisho kwamba mimi niko na mahusiano naye huyo, nimemuonyesha picha, nimemuonyesha vitu vingi vingi vingi, lakini hakuwa tayari kunisikiliza. Yaani cha kusikitisha kwamba haikupita muda mrefu sana, baadhi ya maana sehemu ambayo nilikuwa nakaa na jamaa na karibu, yani tuseme tulikuwa ni majirani. Kwa nikawa nasikia uvumi kwamba jamaa sasa hivi anatoka na mwanamke fulani hivi, anatoka nchi nyingine, hata Swahili yake sio kama ya huku.
Nikajua tu tayari. Basi nakumbuka baada ya miezi kwenda, jamaa alinitafuta akiwa analia sana kwa uchungu sana, akaniambia kwamba bora ningekusikiliza. Akaniambia kwamba bwana, mimi nimeathirika. Nikamwambia usijali, kawaida, mbona najua. Jamaa kusema kweli alikuwa ni mtu ambaye si nisemeje, ilimchukua sana mpaka kukaa sawa. Maana ilifikia hatua akauza vitu vyake vya ndani vyote. Wakati huo nikawa nampa moyo, lakini yeye akawa haelewi. Ni kitu ambacho kilinihuzunisha sana, kwa sababu mimi ni tuseme, unaona kabisa mtu amekaa chini ya mnazi afu unaona kabisa huyo nazi anataka kumdondokea na ataumia, na umejaribu kumtoa kwenye huo mnazi akakataa kabisa. Kwa ndo hivyo. Kwa malipizi ya yule mwanamke alifanikiwa kwa jamaa. Basi kwa jamaa akaenda zake mkoa, na mpaka sasa hivi maisha yake hapo huko. Lakini kubwa zaidi ambalo nataka niwaambie vijana wenzangu wa kiume, inawezekana pia hata na wa kike, wadada wa kike wapo. Najua kwenye hizi social media sasa hivi tunakutana na watu wengi sana tofauti, na haswa hawa ambao tunaonekana, inawezekana ukawa ni unaimbaimba, unatengeneza content zako za kuimbaimba, msanii huko TikTok, YouTube. Inawezekana ukawa unatengeneza zile inspiration kama tuseme wakina Mirado na watu wengine. Tujifunze sana kuwa makini sasa hivi, dunia imeharibika. Kuna watu ambao wapo kwa ajili ya kulipiza visasi ambavyo inawezekana si sisi ambao tulihusika kwenye kuwatengenezea hivyo visasi, lakini wapo kwa ajili ya kulipiza visasi kupitia watu ambao hawana hatia. Kwa hiyo tuwe makini sana na vile ambavyo tunakuwa tunaendana navyo. Mimi nimshukuru sana Mkoi Blaza, ametoka mbali sana mpaka amekuja kunifuata huku na akasema kwamba kuna haja ya mimi kupewa nafasi kuwasimulia mkasa wangu ambao umenikuta. Pia nawashukuru EFM pia kwa platform ambayo mnatoa, kwa sababu watu wanajifunza kila siku kutokana na zile simulizi ambazo wanazisikia, hadi maisha ya kweli ambayo watu tunapitia kabisa. Kwa hiyo tu makini sana. Mimi niwashukuru sana ndugu zanguni, lakini kubwa zaidi kuna baadhi ya vitu ambavyo pia vilitokea, kama nikafungwa hivi kwenye masuala yangu ya kazi. Kwa sasa hivi nafanya kazi za kuungaunga. Umeona? Mimi bado ni kijana ambaye natafuta, napambana. Umeona? Kwenye issue za mimi nafanya UMC, naweza nikatangaza, nafanya vitu vingi sana. Kwa yote yule ambaye atakuwa anaona kwamba anaweza kanishika mkono, labda una kikazi una nini, unaweza kwa nicheki kwa namba yangu ya kawaida 0684 356 859, ama namba yangu ya WhatsApp 0683 12 95 79. Asante sana Living Mkoi, asante pia na EFM.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.